Jeshi la polisi mkoani Njombe limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi walioandamana katika baadhi ya mitaa kwa madai ya kumsaka mtu anayesadikiwa kuwateka watoto watano na watatu kuuawa kinyama. Tukio hilo limetokea leo baada ya wananchi hao kuonekana kutapakaa mtaani huku wakiwa na hasira, wakiingia kila sehemu za mtaa huku wengine wakisimamisha kila gari linalopita na kulikagua kuhakiki huenda mtuhumiwa wanayemsaka akawemo. Wananchi hao wamepandwa na hasira baada ya utekaji na mauaji kushamiri mkoani humo, ambapo tukio la hivi karibuni limeibua simanzi kubwa baada ya watoto watano kutekwa huku watatu wakipatikana wakiwa wameuawa kinyama na wengine wawili hawajulikani walipo mpaka sasa. Jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi mkoani Njombe zinaendelea.
Nadhani kama unavyoona hili ni eneo la Njombe. Hali kidogo si shwari kama unavyoona wananchi hivi, kama unavyoona mwenyewe. Kidogo hali si shwari katika eneo la Njombe kama unavyoweza kuona wewe mwenyewe. Nadhani na ripoti kutoka Njombe na hali kama unavyoona na kuonesha tu kama jinsi gani wananchi wamekasirika kiasi gani. Kama unavyosikia mabomu, wananchi wamechanganyikiwa sana katika eneo hili hapa.
Na Global Habari ipo kukujuza kila kinachoendelea juu ya tukio hili. Nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu nasi ili kujua kila kitu kinachoendelea kuhusiana na habari hii. Naitwa Given Mashishanga, stay watch Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.